Mtu anufaike na mali yake. Wenye uwezo wa kufuga kuku afuge kuku, mwenye uwezo wa kufuga njiwa afuge njiwa. Kama wewe uwezo wako ni wa nguruwe, fuga nguruwe, lakini hatuhitaji kumwonea mtu. Lakini mimi kama mwenyekiti wa Ritongo nasema hivi, tuhuma zako zinakuweka hatiani. Moja ya tuhuma zinazokuweka hatiani, ng'ombe inasafirishwaje na pikipiki? Kwamba umeonekana umebeba ng'ombe kwenye pikipiki, na ng'ombe uliobeba sio muda rafiki. Wamasai wanakuja wananunua ng'ombe wanaweka kwako, zile ng'ombe zinasafirishwa usiku, eh? Mapato ya serikali hayapo. Kwa hiyo unatuibia jamii, unaibia serikali.
Baada ya siku mbili tatu tena ndio limejitokeza ambalo wameingia juzi tena hapo, ambao mkutano wa leo umepelekea kuja kukaa hapa kwa siku ya leo. Kwa hiyo sisi wananchi tulikuwa tunaomba kupitia mkutano huu, yani uongozi wa serikali ya kijiji, uongozi wa kata, uongozi wa Ritongo hadi serikali kuu, ukaa ukijua kwamba sisi Ritongo tulivyokaa, nia yetu hatuna nia ya uvunjifu wa amani, tuna nia njema kwa ajili ya kutokomeza wizi. Kwa maamuzi tulionayo ambayo sisi kama Ritongo, ambalo sisi maamuzi ambayo tunaenda kuyafanya ni kwamba inapokuwa umebainiwa kwamba wewe ni mwizi, huwa tunapitisha kwamba faini huwa ni ng'ombe watano kwa kila anayebainiwa kwamba ni mwizi.
Nimeshukuru sana Wanaritongo kuwa na ushirikiano huu pamoja na viongozi wetu walioko ndani ya wilaya ya Serengeti, na wapa pongezi sana kwa kushirikiana kutokomeza huu wizi, na naendelea kuwaombea viongozi wetu waendelee kutupatia sisi wananchi wa hapa wilaya ya Serengeti ushirikiano, na sisi wananchi hatutakuwa mbali na viongozi wetu kwa ushirikiano. Ni jambo zuri sana, nimefurahi kwa ushirikiano huu. Ili tukomeshe huu wizi, lazima tuwe kitu kimoja, yani tushirikiane kwa pamoja, tunaweza tukafanikisha hili swala likatokomea na tukaishi kwa amani. Vya wizi kama mwa msimu huu ndio vimezidi. Nakumbuka kwetu Kyabakali ng'ombe ziliibiwa za mama mmoja anaitwa Mama Neema, ndio jina tunalomfahamu, ng'ombe 4. Hiyo mama anaishi mazingira magumu sana, hana hata mji, mji ulianguka, alikuwa na siropu za matope. Ameenda ameomba jumba la kwa mali mbovu Pagara, ameingia na vitoto vyake, zimeenda jumla. Yaani huyo mama anaishi maisha ya ziki kwa kifupi, lakini zimeenda jumla. Hatujakaa sawa, tunasikia zimeibiwa hapa njiani, njia panda. Hatujakaa sawa tena, tunasikia zimeibiwa hapo kwa huyu kijana Magesa. Kwa hiyo ni swala la kutusikitisha, ila kwa miaka ya nyuma kidogo ni kweli swala la kuchomoa chomoa ng'ombe lilikuwa limeisha. Sasa hivi naona tena limeanza, ila tukiwa tuna ushirikiano wa kwa pamoja tutaweza.
Tuna taratibu zetu za kudhibiti wizi. Moja, tunakuwa kwenye mikutano yetu, yule mwizi anahojiwa, na kama ikionekana kwamba ni kweli yule mwizi anatuhuma, basi tunamwajibisha. Tuna sheria zetu, kila mwizi anapigwa faini ya ng'ombe watano watano.
Mi ombi langu ni kuwa naomba hivi wawadhibitishe tu hao waizi wasitusumbue sisi wananchi, kwa sababu unakuta mtu umehangaika kutafuta nanili mifugo yako nini, alafu mtu anakuja anachukua kirahisi rahisi hivi. Unakuta labda kwa mfano mtu umewekeza nanili kama mifugo utunzie familia yako, alafu mtu anakuja anachukua kirahisi rahisi hivyo. Hiyo haitowezekana. Wananchi lazima tutalikataa hilo. Ni amani, ni amani kwa sababu tumeshajua waizi na ambao wanatusumbuaga.
Nilipo mimi kwa majina anaitwa Rusia Mgaya Mwita, ni mkazi wa Kyabakali, kitongoji cha Kyabakali. Mimi wamenitoa ng'ombe zangu Na hapo na hapo nikufuatilia, nilipofuatilia sina msaada wowote na sijapata msaada wowote, ila nimekimbia kwa viongozi, kafuatilia viongozi pote, nikaenda nikaripoti kila sehemu. Sasa hizo ng'ombe sijapata mwafaka wowote mpaka sasa hivi watoto wangu wanateseka, wanahitaji maziwa na maziwa yenyewe siyapati, wananiomba na watoto wadogo wananiomba maziwa, sipati mwafaka wowote, nitazitoa wapi? Sina.
Ng'ombe wangapi waliibiwa?
Waliibiwa ng'ombe wanne wote wa maziwa, wakaniachia vindama vichanga viwili, ndio ninavyo nahangaika kuvinunulia maziwa na kuvipa hayo maziwa, na maziwa hayo yenyewe napata kwa shida, na mimi mwenyewe ni mama mjane, sina wa kunisaidia wala sina msaada wowote na mtu yoyote anayenisaidia. Ni mimi mwenyewe ndio nahangaika na hao watoto, nahangaika ili watoto wale waende shule. Hapo nina watoto kama watano ambayo wako shule, sekondari wawili, primary watatu, na wananitegemea mimi mwenyewe, sina wa kunisaidia wala msaada wowote nayopata.
Na unazungumziaje sasa leo, siku ya leo kuwepo kwa hili Ritongo?
Kwa siku ya leo namshukuru Mungu nione kama naweza nikafanikiwa hata kupata angalau hata kidogo. Angalau hata nipate kidogo kwa kunisaidia na mimi, kwa sababu sina msaada na mtu yoyote, msaada wowote. Na mimi mwenyewe nazidi kuhangaika, sina hata sehemu ya kuishi yenyewe penyewe. Mji wangu wenyewe ulishabomoka, naishi kwenye nyumba za watu. Nilikuwa nategemea hizo ng'ombe ndio zinisaidie, ni binti wangu ndio alinipa hizo ng'ombe, sio mtu mwingine eti kwamba ni mimi nilitafuta. Maisha yangu mimi mwenyewe ni madogo nilionayo, sina maisha ya kusema kwamba nina maisha kipato ambayo kinaeleweka. Nahangaika tu na biashara ya ndizi ndio nahangaika nayo. Sasa hivi tangia nimekaa nyumbani, taji nimeanguka, yani naishi kwa shida shida, nikipata mtu akinipa kama msaada kidogo ndio napoishi hivyo hivyo, sina msaada mwingine. Nashukuru sana, naona kama leo naweza nikafanikiwa nikapata hata angalau kidogo kwa wananchi. Ndio nasubiri niangalie nione, sina msaada wowote wa hapo.